Asifiwe. Bwana asifiwe sana. Ndugu mtazamaji katika channel ya OmbaMungu TV pamoja na Utakaso TV na Mfariji TV, unayetutazama na kutusikiliza, ni kualike katika huduma hii ya maombi tukiwa katika kituo cha maombezi Magadirisho SDA Church. Ni kituo ambacho kimekuwa mbaraka kwa watu wengi. Ni kituo ambacho watu wanakuja kukutana na Bwana, na ni kituo ambapo tunakutana na Bwana katika maombi. Watu wanatoka sehemu mbalimbali, Mwanza, Geita, Morogoro, Dodoma, wanakuja kukutana na Mungu. Nikualike wewe unayesikia, kuna watu wamekosa tumaini, nikutie moyo ya kwamba bado Bwana anatawala. Na unapoangalia usisahau kusubscribe na kucomment na kulike, kwa sababu mahubiri yatabaki kupata muda wowote na utaweza kuungana nasi ukipata baraka za Bwana. Niwalike tuombe tunapoenda kusikia somo makini. Baba mwema, mfalme wa amani, wewe ni Mungu uletaye amani. Wewe ni Mungu ambaye unaleta tumaini. Tumaini lililopotea unalirejesha wewe. Tunashukuru kwa kuwa unatupenda bure. Tunaomba Baba uturehemu na jioni ya leo utujaze Roho Mtakatifu. Lile neno ambalo umekusudia tulisikie, litujenge na kutusogeza karibu na msalaba wako. Katika jina la Yesu, amen. Somo la jioni ya leo ya maombi linasema, kwa nini amani imetoweka maishani? Amani imetoweka maishani. Kwa nini? Watu wengi wamepoteza amani. Watu wengi wamekaa na simanzi. Ni kwa sababu ya kukosa amani. Unaweza ukawa na mali nyingi, unaweza ukawa na magari, unaweza ukawa umebarikiwa kuwa na watoto wengi, lakini ukikosa amani maishani, tumaini limepotea. Lakini jioni ya leo ninakutia moyo, kuna mahala ambapo tunaweza kupata amani, na amani hii ikipatikana huwa haitoweki, labda wewe mwenyewe uruhusu amani hiyo itoweke. Katika masaa jioni ya leo, neno la Mungu katika kitabu cha Marko, ni kualike tusome pamoja Marko sura ile ya 11 na ile fungu la 28. Ukifika tusome pamoja kitabu cha Marko 11 na ile fungu la 28. Neno la Bwana linasema, Yesu akawaambia, njooni ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Katika kitabu cha Mathayo 11:28. Tunaona amani inapatikana kwa Yesu Kristo. Anasema, njooni ninyi nyote wenye msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Ndugu zangu wapendwa, watazamaji na mnaonisikia, jioni ya leo nakutia moyo, amani inapatikana kwa Yesu Kristo. Maana amesema, njooni ninyi nyote wenye kusumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wale watu ambao wamekaa nje ya Yesu Kristo, amani imekosekana. Wale ambao wamemkubali Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao na wamekubali kutulia miguuni pao kwa Yesu Kristo kila wakati, wakiutafuta uso wa Bwana, amani imetawala maishani mwao. Lakini wale ambao wameona kana kwamba kuwa na Yesu wamepoteza, nikwambie, ukimpata Yesu Kristo amani inapatikana kwake. Ukimpata huyu Yesu Kristo, vitu vyote umepata. Unaweza ukawa na vitu vingi, lakini kama Yesu hatakuwa sehemu ya maisha yako, amani haitapatikana. Hata kama wewe uliyemcha Mungu, uliyemwamini Yesu Kristo, amani inapopotea, unapomwendea Kristo, ukianguka magotini pake, ukisema Baba, nimekuja kwako, yeye anakupatia amani. Na amani hii ni yeye pekee aitoaye, hayupo mwanadamu wa kuweza kuleta amani. Na ndiyo maana anasema amani, amani na iwe kwenu. Yesu Kristo alikuwa akiwaambia wanafunzi ya kwamba waitafute amani, na katika maisha yako, maisha yangu, nipende, tafuta kuwa na amani na watu wote.
Ambacho kimeleta changamoto katika maisha ni dhambi. Dhambi imetufarakanisha kuwa mbali na nani? Na Mungu. Na tukiwa mbali na Mungu, amani inatoweka maishani. Ukiona ndoa nyingi zinagombana, familia nyingi zinafarakana, kwa sababu huyo Yesu wamemuweka pembeni. Neno la Mungu halisomwi, maana huyo Yesu Kristo ndiye neno. Katika kitabu cha Injili ya Yohana sura ile ya kwanza na ile fungu la kwanza anasema neno lako ni hapo mwanzo kulikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Fungu la 14 anasema naye huyo mwanzo alifanyika mwili akakaa kwetu, tukauona utukufu wa mwana pekee atokaye kwa Baba, ambaye ni Yesu Kristo pekee. Haleluya! Sikiliza, unapolisoma neno la Mungu unakutana na Kristo. Unaposoma neno la Mungu, Kristo anaumbika ndani ya moyo wako. Haleluya! Lakini nikwambie, na ndio maana watu wenye mapepo hawasomi Biblia. Ukija hata kwenye kituo hiki tunapoombea, tuna dozi tunakupatia, na dozi hii ni ya kulisoma neno la Mungu. Maana ukisoma neno la Mungu ndipo uzima unakopatikana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma neno la Mungu amani inapatikana na uzima unapatikana na uponyaji unapatikana. Kupitia kusoma neno la Mungu unapata amani. Kupitia kusoma neno la Mungu ulikuwa umekata tamaa, faraja inapatikana kupitia neno la Mungu. Haleluya. Nikutie moyo wewe ambaye unanisikiliza kupitia channel ya OmbaMungu TV pamoja na Utakaso TV na Mfariji TV, ninakutia moyo jioni ya leo ya kwamba soma neno la Mungu, kubali kila siku, anguka magotini pa Bwana, tafuta amani kwa Yesu. Hakuna mahala pengine ambapo utaipata amani. Ninawatia moyo. Jumatano iliyopita nadhani tulipokea mgeni kutoka Tabora, kijana wake ambaye alikuwa kichaa, lakini Mungu alivyo wa ajabu, Mungu amemuweka huru yule kijana. Yule mama alikuja kwa imani, hakuja kwa heshima OmbaMungu. No, mapasta heshima OmbaMungu, hakuja kwa imani hiyo. Akajua kwamba kwa kweli, kwa sababu magadirisho wanamuita huyo Yesu wa mbinguni na wanamuita kwa imani, tunaenda kwa imani, mwanangu atakuwekwa huru. Na kweli yule mama alikuja kwa imani, tuliomba naye mara moja. Leo nilikuwa nikiongea naye, anasema mwanangu, hata ule ugomvi ndani haupo, tulisafiri salama, tunaendelea salama. Nilichomwambia, dumuni kulila neno la Bwana, dumuni kutafuta uso wa Bwana na kuwa na maombi ya masafa marefu. Maombi ya masafa marefu ni ya kuutafuta uso wa Bwana. Asubuhi unautafuta uso wa Bwana, mchana unautafuta uso wa Bwana, jioni unautafuta uso wa Bwana, usiku unautafuta uso wa nani? Wa Bwana. Unatafuta amani kwa Yesu Kristo. Na ndio maana kwenye Maombolezo sura ya kwanza na ile fungu la 19 anasema, amka usiku wa manane ulalame. Haleluya! Unalalama kwa nani? Kwa Yesu Kristo aletaye amani. Ninawatia moyo wale wote ambao mko mmekata tamaa, Yesu ndiye anayeweza kuleta amani maishani. Kuna wengine ndoa zao zinaleta vurugu, ndoa zao zimeparaganyika, ni kwa sababu huyo aletaye amani hajakaa ndani yao. Na ndio maana anasema mkiwa ndani yangu na maneno yangu yakawa ndani yako, ombeni mtakalo nanyi mtatendewa. Tukikosa kuwa ndani ya huyo mwenye amani, amani haitapatikana. Lakini tukiwa ndani ya huyo mwenye amani ambaye aletaye amani ni Yesu Kristo pekee maishani, amani itatawala maishani. Na tukilisoma neno la Mungu kwa dhati na tukiamini, Mungu atatutendea makubwa. Watu wengi walikuwa wameshakata tamaa. Ninamshangaa huyu Yesu aletaye amani. Nikisoma kitabu cha Marko sura ya 5, unaweza kusoma kwa muda wako. Marko sura ya 5 kuanzia fungu la 25, mwanamke mmoja aliyetokwa damu kwa miaka 12. Huyu mama kwa imani akajua amani itapatikana kwa Yesu. Unaangalia, alitembelea matabibu wengi na alipoteza gharama nyingi mno, lakini akajua ya kwamba nitakapomtembelea Huyu mleta amani, nitakapomtembelea huyu mleta amani, hata kama sipoomba, nikigusa tu vazi lake nitapona. Huyu mama baada ya kwenda kwa imani, baada ya kwenda kwa imani akagusa vazi la Yesu, alipona. Haleluya! Unaweza ukaombewa ikiwa huna imani, ikiwa huna imani kwa huyo aletaye amani, hautapona. Lakini ukiwa na imani, hata kwa njia ya simu unaweza pona. Kuna watu wengi tunawaombea kwa njia ya imani walizo nazo kwa njia ya simu, na Yesu anawaweka huru. Maana sisi hatuwezi, sisi tulio wadogo, tulio wa dhambi, Yesu anatumia udhaifu wetu, lakini kwa ajili ya kuwaweka huru, kuwatia moyo wengine. Ninawatia moyo, tukiwa nayo imani na huyo mleta amani maishani mwetu, tutaweza kufaulu maishani. Na kutia moyo mama mmoja hapa, yawezekana ulikuwa umekata tamaa, ukiona kana kwamba ni mara mia tu ulale mauti. Na kutia moyo, mtafute huyo mleta amani. Ninaongea na baba mmoja hivi ambaye alikuwa amekata tamaa, anaona mambo hayaendi, lakini nakutia moyo, tulia mbawani mwa Bwana, ndipo pana amani. Ninaongea na kijana mmoja ambaye alikuwa amekata tamaa, anaona maisha yake yamekuwa magumu, anaona kana kwamba hakuna njia. Njia inapatikana kwa Bwana, maana hiyo njia Yesu mwenyewe anasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Na ndio maana kutia moyo, njia ituleteayo amani ni njia imwelekeayo Kristo. Wengi wao walienda kwa waganga wa kienyeji wakitafuta amani, hawakupata. Wengi wao waliwakimbilia waaguzi, wengine wamewakimbilia hao wenye mafuta ya upako. Dar es Salaam mwezi wa 3 nilikuwa kule, kuna mama mmoja ameteseka miaka 6, amewatembelea hao wenye mnaowasikia maarufu wenye upako, akaenda akapakwa hayo maupako, hakuwekwa huru. Lakini baada ya kumtia moyo na kumuonesha kwamba tunaye Yesu mleta amani, tunaye Yesu mwenye kuleta amani ndani ya familia, tunaye Yesu mwenye kuponya maradhi, yule mama alivyojitoa kwa Kristo alifunguliwa tangu siku ile, na mpaka sasa amani imetawala maishani. Alikuwa halali ndani, maisha ni magumu, alikuwa anaona uchungu mzito, maana mapepo yalikuwa yanamtesa. Wengi wao wameenda kutafuta hayo mafuta ya upako, yamewaletea majanga katika maisha yao. Jioni ya leo nikutie moyo, utafute uso wa Bwana, utafute uso wa Bwana. Hakuna mahala pengine penye kuleta amani isipokuwa mahala pako tulivu ni kwa Yesu Kristo. Jioni ya leo kiwa nasema, Baba, nimekuwa nikisumbuka, sina amani maishani. Wewe unaelewa changamoto unazozipitia. Unasema kwa kweli jioni ya leo ninahitaji Baba nishike mkono wako, ninahitaji Baba uniguse, ninahitaji kupata amani. Ninaposoma fungu hili ukiwa unajiandaa kusimama, sikiliza katika kitabu cha Waibrania sura ya 13 na lile fungu la 6 nasema, hata tunathubutu kusema Bwana ndiye anisaidiaye, sitaogopa, mwanadamu atanitenda nini? Wapo watu wanaenda wanatembea, hawana amani, wanawaogopa wanadamu wenzao. Neno la Mungu linasema msiwaogope hao wauao mwili, bali mwogopeni yule anayeweza kuangamiza mwili na roho katika moto wa milele, ambaye ni Mungu pekee. Usimwogope mwanadamu. Wewe ambaye ulikuwa na woga, unasema jioni ya leo, oh Yesu, nishike mkono, ninatamani nipate amani. Simama pamoja nami. Ikiwa unasema kwa kweli Bwana, ninahitaji msaada wako, na ikiwa unaona kwa kweli kuna jambo limekuwa gumu kwako na limekuwa zito kwako, unahitaji jioni ya leo Yesu akuweke huru. Wito namba 1. Kuna mtu mmoja yuko hapa anasema kwa kweli sijabatizwa. Yawezekana nilibatizwa ubatizo ndio, lakini nikajikuta nimeolewa kigiza au nimeoa kigiza au nikaanguka. Na mwingine bado hajabatizwa, anasema jioni ya leo niko tayari kuyatoa maisha yangu kwa Yesu Kristo. Karibu. Sogea hapa mbele tunapoenda kuomba kwa ajili yako. Usiogope. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Yesu anahitaji kukuweka huru. Wewe unaelewa kwa kweli nilikuwa nimebatizwa. Mama barikiwa sana. Yesu nakuweke huru leo. Mungu akubariki kijana. Wewe unaelewa kwa Kwa kweli ulikuwa umebatizwa lakini ukaharibu ubatizo wako. Unahitaji Yesu Kristo akuweke huru. Jioni ya leo njoo mbele, na mchungaji anapowashika mkono sogea mbele. Mungu akubariki sana. Wewe unaelewa, yawezekana hujawahi kubatizwa, yawezekana ulibatizwa ubatizo lakini bado ulikuwa hujaamini Kristo, na yawezekana kuna mambo ulikuwa hujayatengeneza. Unahitaji jioni ya leo Bwana kuweke huru. Njoo hapa mbele, uungane na hawa watu. Ikiwa na wewe unahitaji, mzee wa kanisa karibu, washike mkono hawa, washike mkono. Ikiwa na wewe unasema kwa kweli naungana na hili kundi, ninatamani ubatizo unapotangazwa, hautabatizwa hapa, lakini utakapotangazwa kama mahubiri haya yanaenda kuanza, niko tayari kuzaliwa mara ya pili. Njoo hapa mbele. Mungu akubariki sana unapopiga hatua mbele. Wito namba 2, kuna mtu mmoja anasema kwa kweli mimi maishani mwangu sioni amani, ninahitaji Yesu Kristo nipatie amani. Sogea hapa mbele. Wewe ambaye unaona amani haipo ndani ya moyo wako, nikupatie mwenye kukuletea amani, ambao ni Yesu Kristo pekee wa kuleta amani maishani, wa kuleta amani maishani. Mungu akubariki sana unapopiga hatua mbele, unapojongea ukisema Bwana nipatie amani, nipatie amani. Baada, Mungu awabariki sana na muamini ya kwamba amani tangu leo na Bwana atawapatia. Tunapopiga magoti, wewe amini ya kwamba Mungu anaenda kukupatia amani maishani mwako. Ikiwa uko mbali unayenisikia kupitia OmbaMungu TV, Utakaso TV na Mfariji TV, piga magoti mahala ulipo, Bwana na kuweke huru. Kama unaumwa mguu, kamata mguu. Kama unaumwa kichwa, kamata kichwa. Kama tumbo, kamata tumbo. Macho yakiwa yamefungwa, Bwana na kuweke huru. Na tuombe. Baba mwema, muumbaji, mfalme wa wafalme, tunakutukuza na kulihimidi jina lako, jina lako pekee Yesu Kristo, wewe uletaye amani. Jioni ya leo ni furaha kubwa maishani mwa watoto wako. Kuna vijana wako wamejitoa jioni ya leo, wameyatoa maisha yao kuwa wewe Yesu wamekuchagua kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Ninaomba Baba uwapokee. Ninaomba Baba, futa majina yao kwenye kitabu cha hukumu, yaandike upya kwenye kitabu cha uzima. Jioni ya leo, hata wale wanaonisikia kupitia OmbaMungu TV, Utakaso TV, Mfariji TV, Baba, walio wagonjwa na wapone kwa jina la Yesu. Wale ambao wanasumbuka na nguvu za giza wawekwe huru. Wale ambao wanateswa na mapepo wawekwe huru kwa jina la Yesu. Na wale ambao wamefungwa na maagano ya mizimu, jioni ya leo ukawaweke huru Bwana. Wale ambao wameyatoa maisha yao huko waliko, Baba kubali wapokee. Haya yaliyoko hapa mbele yangu ninawaweka mikononi mwako, weka ulinzi juu yao Bwana. Tunaomba utujaze Roho yako Mtakatifu, kituo hiki cha magadirisho, mamia maelfu kutoka ndani ya nchi na nje ya nchi waje wafunguliwe hapa. Na mwisho utukufu kurudie wewe. Watu wengi wamefungwa, wamekimbia huko na kule, wengine wamepotea na kuiacha nuru yako. Ninaomba Baba ukawakomboe. Jioni ya leo bariki wazee wa kanisa, wabariki kanisa zima kwa ujumla, bariki baraza la kanisa, ukabariki na mchungaji wa mtaa huu na kituo hiki ukakibariki, na chaneli zetu OmbaMungu TV watu wakaokolewe kupitia chaneli hii, Utakaso TV watu waokolewe kupitia Utakaso TV, watu waokolewe kupitia Mfariji TV. Mwisho natamani Baba tukutane katika uzima wako milele kwa jina la Yesu, amen. Bwana wabariki. Niwalike Jumatano ijayo. Wewe ambaye umekuwa nami online ukiwa live kupitia OmbaMungu TV, usisahau kusubscribe pamoja na Utakaso TV na Mfariji TV. Na nikualike, naamini ndani ya siku kadhaa nitafundisha somo la namna gani ya kufunguliwa, namna gani tunaweza tukawekwa huru. Tutaendelea, usiogope. Subscribe ili uendelee kupata mahubiri haya live. Mungu akubariki sana, karibu sana na Bwana aendelee kubariki.